Jumanne ya maandamano, ulinzi ulikuwa umeimarishwa katika kila pembe jijini na hakukuwa na dalili za waandamanaji. Hata hivyo, kulizuka kundi wenye bodaboda. Waliokuwa kwenye bodaboda walibeba mabango ya kutaka Rais William Ruto apewe muda zaidi wa kutekeleza matakwa ya vijana. Kisha baadhi ya waliokuwa kwenye bodaboda walishuka katika sehemu ambazo kulikuwa na maafisa wa polisi. Polisi hawakuonekana kuwachukulia hatua yoyote. Wakati mmoja polisi walikuwa wakiwasindikiza na kila hali ilionekana shwari. Hata hivyo, tulipowafuatilia tulikutana na wananchi waliolalamikia kuibiwa.
Kijana amekuja na ametoka kwa pikipiki akachukua bag yangu na ametoroka nayo. Saa hii tu hapa kwa kona. Nimeibiwa bag na iko na kila kitu, simu, passport yangu, kila kitu hadi ID.
They are stealing phones, they are stealing, and the police are just looking at them. They are not even doing anything.
Clearly the way things are. These are hired people who have been brought here watutishie sisi. As you can see, wanatuibia simu. The police are not even throwing tear gas at them as they used to do to peaceful demonstrators. Currently ndio hao wanazunguka wanatuibia simu.
Malalamishi hayo yalipelekea watu waingie barabarani na kuwashuku waliokuwa na bodaboda. Kisha walivamiwa na wananchi na wale wanaotoa huduma za bodaboda katikati mwa jiji la Nairobi. Wawili walijeruhiwa mno na pikipiki mbili zilichomwa.
Wacha hivyo, hata wapigwi tear gas. Sisi wenye tunaandamananga na amani tunapigwa tear gas.
Tumewaambia pale Imenti, toeni hao watu hapa. Wananyamaza, hawataki kuwatoa.
Kwa sababu watu ambao wanalipwa kupingana na vijana wenye wanafanya kazi ambao wamejitolea kwa sababu ya kusaidia Kenya, au si wenzetu.
Je, walitokea wapi? Inaarifiwa walionekana katika kituo kimoja cha kuuza mafuta ya petroli ambako walitiliwa mafuta ila mfadhili hakujulikana. Wakati mmoja walionekana wamezingira gari aina ya Range Rover maeneo ya barabara ya Haile Selassie. Kisha walifululiza moja kwa moja hadi katikati mwa jiji. Je, walikuwa na kina nani? Nani aliwafadhili? Ni wahuni wa kutoka wapi?
There were people on motorbikes. There were people on motorbikes. No, but
Kundi hilo lilipofurushwa ndiyo maandamano yalianza. Vijana walitoka jijini kuelekea katika uwanja wa JKIA. Baadhi walisalia mjini. David Kagina, K24, Nairobi.